Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kubwa zaidi ni kuwashukuru kwa nafasi yenu, mmetoa support ya kutosha kuelekea ufanisi wa mechi hii. Mmekuwa mkifuatilia kila hatua, kwa hiyo Watanzania sasa wanafahamu vizuri Kigoma kesho kuna nini. Tunawashukuru kwa hilo. Lakini pia tujitengenezea utaratibu hapo nyuma, na inawezekana tukubahatika kuwasiliana na waandishi wote kwamba katibu wa chama cha mpira mkoa wa Kigoma ndo alikuwa msemaji wetu, na yeye nimshukuru kwa mawasiliano mazuri aliyofanya kwa kipindi chote, na tukasema leo tutafanya press conference. Kama kuna chochote hakijafafanuliwa vizuri tunaweza tukafanya hivyo. Lakini na mimi nirudie kusema kwa kiasi kikubwa sana sana, over 95% ya maandalizi haya yamekamilika. Mambo madogo madogo yaliyobaki, kama tukishapunguza punguza watu hapa kidogo, tunataka kurekebisha majani kwenye uwanja, kupanga panga viti vizuri kwenye vyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza chama cha mpira mkoa wa Kigoma, walisimama na sisi shirikisho from day one mpaka tarehe ya leo. Lakini pia tunamshukuru mmiliki wa uwanja. Katika hatua za mwisho kidogo walijipanga vizuri sana kupitia mwakilishi wao Bwana Abdul Kadir, kila tulichoelekeza kifanywe kimefanywa. Kwa hiyo tunawashukuru wamiliki wa uwanja kwa support kubwa waliotupa. Lakini kulikuwa na maelekezo ya mkuu wa mkoa mwenyewe. Kupitia maelekezo yake tunashukuru jambo hili sasa it's almost limefanikiwa. Tukijaliwa nusu finali ni kesho, na tunaendelea kutoa wito masuala ya kujipatia tiketi mwisho leo. Kesho hatutauza tiketi. Kwa wale wote ambao wana dhamira ya kuliona pambano hili zuri kabisa, wafanye juhudi leo wapate tiketi katika maeneo ambayo wameyachagua. Niwapongeze vile vile vilabu husika, inaonyesha vimefanya maandalizi ya kutosha kwenye gemu hii hapa. Karibuni, asanteni sana.
Asante sana. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kuweza kukutana katika kikao chetu hichi cha leo. Lakini pili, nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha wanahabari wote na nikupeni pole kwa uchovu wa safari. Naamini wengi mmetumia usafiri wa aina mbalimbali, mmechoka, lakini niseme karibuni sana Kigoma. Lakini kubwa zaidi kwenye kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama FA tunamshukuru Mungu kwamba matayarisho yetu kwa takriban 95% yamekamilika. Yamekamilika kwa maana Maeneo yote ambayo yanapaswa kutumika siku ya kesho yamekaa vizuri, kuanzia pichi imekaa vizuri sana, majukwaa ambayo yatabeba mashabiki pia yamekaa vizuri sana, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji vimekamilika. Na hata utaratibu wa watu kuingia kiwanjani tumejitahidi sana kuupanga utaratibu mzuri, kwa maana tutakuwa na mageti 8 ambayo yatakayotumika kwa watu kuingia kiwanjani siku ya kesho, na milango tunatarajia itakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Kwa maana hiyo utaratibu ambao tumeupanga sisi kama FA, kwa kila mtazamaji ambaye atakayekuja kiwanjani atapofika getini, tumemwandalia barakoa. Tutampa barakoa bure ambayo ataitumia kwa sababu ya kujikinga na maambukizi haya ya COVID. Lakini kubwa zaidi ni kwamba niombe kwamba wale watu wote ambao watakuwa hawana tickets, sioni kama watakuwa na sababu ya kusogea kiwanjani, kwa sababu watakuja kuleta jamu, kitu ambacho tumeshafanya vikao vingi na kamati zetu za ulinzi na usalama kwamba mtu ambaye atakuwa hana tiketi hataruhusiwa kuingia kiwanjani. Lakini jambo la pili, niombe kwamba kila mwenye tiketi yake, tiketi inaelekeza. Kama umekata tiketi ya shilingi 15,000 utaingilia kwenye geti ambalo linawaruhusu watu wa tiketi za shilingi 15,000 waingie. Kama utakuwa umekata tiketi ya shilingi 20,000 utaingia kwenye geti ambalo linawaruhusu kuingia watu wenye tiketi za shilingi 20,000. Kama utakuwa umekata tiketi ya shilingi 30,000 utaingilia kwenye geti ambalo linawaruhusu watu wenye tiketi za shilingi 30,000 kuingia. Na kama umekatia tiketi ya shilingi 10,000 pia kuna mageti ambayo yatahusika kupitisha watu wenye tiketi za shilingi 10,000. Na wale ambao wamepata fursa ya kukaa VVIP pia kuna mageti ambayo au kuna milango ambayo itawaruhusu watu wale kuingia. Kwa maana hiyo ni kwamba kila mtu ajikite pale ambapo tiketi yake inapomwelekeza ili kuweza kuondoa usumbufu, na tunaamini Watanzania wengi wamekuwa na experience ya mambo haya, niwaelewa, tunaamini hakutakuwa na shida nyingine yoyote. Asante.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.